Jamani wapendwa wanawake wenzangu, jamani, habari ya Jumapili jamani, tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum jamani, wapendwa wanawake, karibuni tena katika kipindi hichi kidogo tu cha Jumapili ambacho nilisema nitakuwa nawaletea kidogo kwa wale wanaopenda. Kabla sijaanza kuongea na nyinyi, kama kawaida yangu jamani, wakubwa shikamoni, wadogo mambo vipi? Na tena nitakwenda kumwomba Mungu ili tuanze kipindi chetu vizuri, tukienda kusikiliza na kupona amani ya ajabu. E Baba wa milele, ninakuja mbele yako mimi mwenye dhambi. Yesu mwema, Mungu Baba wa milele, mimi sistahili hata kutaja jina lako kwa sababu mimi ni mdhambi. Sistahili hata kusema chochote kile kuhusu na wewe au kukuomba chochote kwa sababu mimi ni mdhambi. Yesu, ninaona haya hata kutaja jina lako, lakini kwa sababu Yesu ni kiasi gani vile unanipenda, kwa sababu Yesu ni kiasi, Baba wa milele, kwa sababu gani sisi unatupenda sisi wote wanadamu, Yesu utakwenda kunisamehe dhambi zangu kwa upendo wako ajabu. E Baba wa milele, ninawaleta wanawake wote wanaoangalia picha hii, ninawaleta wanawake wote wanaoangalia video hii, Yesu mwema, mbele yako. Ninawaombea msamaha badala yao. Ninawaombea msamaha Yesu, naomba uwasamehe katika jina lako takatifu. Ninaomba msamaha kwa wale wote ambao wamekutenda vibaya, waliowaza mabaya, waliosema yote kilichokuudhi. Yesu mwema, ninawaombea msamaha badala yako Baba wa milele. E Yesu mwema, angalia wanawake hawa wenzangu na hata wanaume pia wamekaa hapa ili kuja kusikia neno hili moja tu ambalo mimi nakwenda kuambia ambalo limetoka kwako Baba. Baba, katika upendo wako ajabu, angalia kuna wanawake wengine wamekaa hapa wana matatizo makubwa ambayo hayaeleweki Yesu. Yesu amekata tamaa ya maisha Yesu. Yesu amekata tamaa katika ndoa zao Yesu. Yesu, ninakuja mbele yako, ninakulilia katika jina la Yesu Baba wa milele. Ninakuja mbele yako Baba wa milele, Mungu mwenyezi uliyetuumba sisi kwa sura na mfano wako Yesu. Yesu, umenipa mimi nguvu ya kukanyaga nge na nyoka. Yesu, umenipa nguvu ya kukemea pepo wachawi na wenye wivu wote. Yesu, ninakuja kwako nasema ukawapatia wanawake hawa faraja ya ajabu. E Roho Mtakatifu, kaweke moto wako ajabu ndani ya mioyo ya wanadamu hawa, ndani ya mioyo ya wanawake na wanaume hawa wanaoangalia video hii Yesu, ukawafariji kwa damu yako takatifu. Yoyote yule anayeamini jina lako takatifu Yesu, yoyote yule anayeamini kwamba hakuna zaidi yako Baba wa milele, ninaomba kwa muda huu Yesu ukampe amani ya ajabu moyoni mwake, ukampe furaha ya ajabu Yesu mwema, ukampe kicheko cha Roho Mtakatifu Baba wa milele. E Mama Maria, mama wa familia takatifu, ukakumbatie familia zote zilizopo katika maeneo haya zinazoangalia video hii katika jina lako takatifu. Damu yako iliyomwagiwa msalabani Yesu, ukakumbatie hawa wote wanaoangalia video hii katika jina lako takatifu. Kokote utakapokwenda kutembea, kabla hawajatoka, kabla hawajakanyaga ardhi hii katika jina lako takatifu Yesu, ukamwage damu yako na akaenda kutembea katika damu hii, wakatembea kifua juu, kwa sababu Yesu wamekumbatiwa na damu yako takatifu Yesu, katika jina lako takatifu Yesu, kwa nguvu ulionipatia katika mkono wangu wa kuume Yesu, ninaiamuru ardhi katika jina lako takatifu. Wanawake hawa watakapokanyaga ardhi hii Yesu, utakwenda kuwapa amani ya ajabu moyoni, utaenda kuwapatia kile ambacho wanakiomba, utaenda kuwaongezea maradufu walipotoa na kusaidia wengine Yesu. Yesu, nasema asante kwa sababu katika kipindi hichi Yesu utakwenda kufanya kile kipindi kizuri cha kuongea na wanawake wenzangu. Ninawapenda wanawake wenzangu kama wewe Yesu unavyonipenda mimi. Ninasema asante kwa kunipa muda huu mdogo wa kwenda kuongea na wanawake wenzangu. Ninawapenda wote katika jina la Baba wa milele. Ninasema asante Yesu kwa sababu kwa upendo wako wa ajabu. Asante Baba wa milele, Baba Mungu Mwenyezi, kwa kunipa nguvu hii ya ajabu. Ninasema asante Yesu kwa sababu utakwenda kutoa shetani yote, shetani yoyote yule anaye yupo ambaye yuko mahali hapa, yoyote yule anayepinga video hii, yoyote yule anayeongea baya kuhusu video hii, yoyote yule aliyokaa hapa kwa sababu yeye ni mnafiki, katika jina lako takatifu Yesu, kwa nguvu ulionipatia Yesu, utakwenda kumwadhibu kwa kiboko cha Musa Yesu, kwa sababu Yesu hakuna yoyote yule, hakuna lolote linaloshindikana katika chini, katika jua, katika jina lako takatifu. Ninakuabudu Yesu wangu naye kutukuza nikisema amen. Jamani wanawake wenzangu, sasa mpo? Haya sasa mmefua nyinyi jamani, sio umekaa hapo unaanza kuangalia video hii wanuka chupi. Mama mmefua chupi. Mama mmejinyoa. Mama, mtoto ukiona mpenda mwanao lazima utampatia kile anachokitaka. Hivyo ndio Mungu wetu anavyotuahidi. Sasa nawaambieje kitu kimoja? Hiyo haimaanishi kwamba kwa sababu eti mimi nampenda Mungu, mimi nasali kila kitu, mimi kila siku kanisani, mimi kila siku na Biblia natembea. Huo hebu acheni uongo. Hiyo sio sababu ya kuacha kufua nguo zako za ndani. Mama jipende. Mama vaa upendeze. Nyoa hizo kwapa, hizo biashara za kukaa huko kwapa zimetokeza huko mama, huo ni uchafu. Mungu hapendi mtu mchafu.
Kama wewe umekaa hapo huko unaona vitu vinaanza kutokea tena, ukimbie sasa hivi uweke pause, ukaende bafuni ukanyoa kila kitu, ndo urudi uangalie video yangu. Najua unasema hivi, sasa mimi nataka. Hapana. Mungu hataki mtu mchafu eti. Tena kama hujasafisha nyumba yako ukasafishe. Mungu hataki mtu mvivu, Mungu hataki mtu mchafu, Mungu hataki mtu yule ambaye anajishusha. Kwa sababu Mungu anajishusha katika mwili wake kwamba mimi nimeshia kuwa hivi, mimi sitaki tena hivi, mimi mwenyewe ni mbaya. Mama, hakuna mtu mbaya katika dunia hii. Hakuna mwanamke mbaya katika dunia hii. Wote sisi ni wazuri. Ni wewe tu utakavyojichukua mwenyewe. Hebu jipaishe, kwa sababu Mungu amekupa huu mwili. Ametuumba sisi kwa sura na mfano wake. Kwa nini wewe ujishushe jamani? Hebu sema mama, mimi ni mzuri. Unapoamka asubuhi sema Yesu asante, mimi ni mzuri. Unapoamka asubuhi mwambie Yesu, Yesu asante kwa neema zako ya ajabu. Asante kwa kunipatia watoto wazuri. Asante kwa kunipatia hii pumzi. Asante Yesu kwa sababu ninatembea. Wewe ukitoka nje jamani, kuna watu wangapi hawana miguu? Watu wametoka vitani wamekatwa miguu kwa sababu ya mabomu na kila kitu. Lakini wewe mama una miguu miwili, unaangalia, una kila kitu, alafu unakaa pale unasema mimi sijui. Mama, hebu shukuru Mungu. Jivunie, sema Mungu asante. Sema asante Mungu kwa sababu mimi ni mwanamke. Asante Mungu kwa kunifanya mimi ni mwanamke, kwa sababu ninaweza nikavaa hichi, nikavaa hiki, nikapendeza, lakini sisahau kukuomba wewe Baba wa milele. Leo nataka kuongelea kitu kimoja ambacho kitu cha muhimu sana katika sisi, yani kati yetu sisi wanandoa ambao watu wameolewa, hata kama wale ambao wanatarajia kuolewa, kuna wengine wameachika nini, hayo yote. Lakini kitu cha muhimu nachotaka kuambia kwamba wanawake wenzangu, tuwe wavumilivu. Uvumilivu, hakuna kitu kizuri kama uvumilivu. Yoyote yule anayevumilia baadaye atakwenda kula matunda yale ambayo amevumilia siku zote hizo, katika jina la Yesu. Mimi nakwambia kwamba maisha ya ndoa sio maisha, yani sio maisha ambayo ni mepesi, ni magumu sana, lakini ukichukulia vitu vile vidogo vidogo ukavifanya viwe simple, maisha ya ndoa ni maisha mazuri sana. Uvumilivu, mama wangu mpendwa, wewe uvumilivu. Najua kuna wanaume wengine utakuta mwanamume anamtreat mke wake, mtu unaanza kujiuliza, jamani, kwanza hapa ni nini? Kimetokea kitu gani? Hataki kukaa na wewe, hataki kuongea na wewe, anakutreat wewe kama wewe kwa sababu amekulipia mali nyumbani, anakutreat wewe kama sijui kitu gani. Lakini mimi nawaambieni wanawake wenzangu, kiboko yake ni Mungu tu. Huyo hana lolote. Wewe mpigie magoti hapo, kamsalie, kamwombee kwa Mungu, atarudi, atafunga adabu yake, atarudi pale pale kwenye mstari. Lakini nachoomba kwamba nini? Uvumilivu na utiifu. Mtii Baba Mungu wako, mtii Yesu mwema, mtii Mungu wako, mwambie Mungu, mimi ninakutii, niko chini ya miguu yako Yesu, naomba unisaidie, naomba uifanye ndoa yangu juu. Yesu, naomba unipaishe. Yesu, naomba ufanye mwaka huu uwe mwaka wangu katika jina la Yesu. Yesu, kafanye kaongeze mtaji. Yesu, kanifunulie mambo mema ambayo nataka kuyafanya, nataka niwe juu. Yesu. Yesu, kanipaishe Baba wa milele. Yesu, ifanye ndoa yangu iwe hivi. Yesu, naomba ukumbatie mume wangu, umwambie, umwekee neema ya ajabu ili awe mume bora, awe mume mwema, awe mume anayekupenda, awe mume anayeipenda Biblia yako takatifu. Kwa sababu gani, wapendwa wangu? Hakuna kitu kizuri kama kumkabidhi mume wako kwa Mungu. Ukishafanya hivyo tu, ukishamkabidhi mume wako kwa Mungu, hakuna kinachoshindikana. Uvumilivu, utiifu, kuomba msamaha. Hakuna kitu kigumu kama kuomba msamaha. Na hichi kitu ndio kinafanya watu wengi tugombane na ndugu zetu na rafiki zetu, kwa sababu tunakuwa wagumu kuomba msamaha. Lakini ukijua kuomba msamaha, hata kama umefanya kitu unajua kabisa lakini hapa yeye ndo alianza, wewe unapungukiwa nini? Nenda kamwambie, naomba unisamee, ni makosa yangu. Hiyo ni unajiongezea rehema ya ajabu. Muombe msamaha. Kitu kingine, kusema asante. Kuna watu wengine wana tabia mbovu sana, hata wanaume zetu haya. Unamnunulia kitu, umempikia chakula, umemwekea maji bafuni, anaenda tu anajivuna, anaenda kuoga, sema lazima ufanye hivyo, wewe si mke wangu, nimekuoa. Hapana. Kitu cha kusema asante ni kitu ambacho unamfanya hata mwanamke wako, hata mke wako apate moyo wa kwenda kufanya kesho tena kizuri zaidi kwako. Sasa wewe ukimtreat mke wako unamwambia kwamba wewe si nimekuoa, nimekulipia mali zote hizo, tena mama yako alisema niongeze mali za juu. Baba, huyo ni mke wako, amekupatia Mungu. Na ndio maana Mungu alisemaje?
Ngoja niangalie katika Marko 10 mstari wa 6 hadi 12, Mungu ametuambia kwamba mwanaume na mwanamke wote wataacha familia zao, wataacha baba na mama, wataambatana, watakuwa ni mke mmoja, watakuwa ni mwili mmoja. Kwa maana hiyo baba, mume wako ataacha familia yake, mke wewe utaacha familia yako, wote mtakuwa pamoja, mtakuwa ni mwili mmoja na mtakaa pamoja, mtaongea pamoja, mtadiscuss pamoja, mtafanya machaguzi ya kuchagua vitu pamoja. Hizo za biashara za mama mkwe kujichanganya na maisha yako, hicho kitu hakipo tena. Mkemee huyo pepo ambaye anayo. Mama wake zetu wakati wengine wanafanya mambo makubwa ambayo hayaeleweki, lakini wewe muombee, kwa sababu saa nyingine hawa mama wake zetu wanakuwepo wako nini, wanawivu kwa sababu tumewachukua watoto zao wavulana. Kwa hiyo muombee tu. Mimi nakwambia hakuna kinachoshindikana kwa jina la Yesu. Hakuna kinachoshindikana kwa jina la Yesu. Kwa sababu kama Mungu wewe amekuahidi, Mungu ametuahidi kwamba hakuna mwanadamu yoyote yule atakayetenganisha ndoa yako. Hakuna. Alichokiunganisha yeye, hakuna yoyote atakayekitenganisha. Hata kama mume wako awe mkorofi kiasi gani, hata kama mke wako ni mkorofi kiasi gani, lakini alichokiunganisha yeye, kama kile kilitoka kwa Mungu, hakiwezi kutenganika hata siku moja. Kinachotakia sisi wanawake tupige magoti, tumnyenyekee Mungu, tumrudie Mungu, tuombe msamaha kwa Mwenyezi Mungu, tukamwombe, tukakabidhi ndoa zetu kwake. Tukifanya hivyo, akina mama, hakuna linaloshindikana. Mimi nawaambia katika jina la Yesu, nguvu yake ni ya ajabu. Utakwenda kuona mambo ya ajabu ambayo hujawahi kuyaona. Wewe fanya hivyo ninavyokuambia. Na tena kabla hujaanza kusali, piga magoti, mwambie Mungu, naomba unisamehe dhambi zangu. Tena anza kabla hujaanza kutoa shida zako, hebu waombee wengine, waombee majirani zako, waombee wale viwete, waombee wale wengine. Unajua bwana, ngoja nikwambie, nikupe story moja. Kuna siku mimi nilienda kanisani, nikapiga magoti, nikamwambia Mungu, ndio mambo gani haya, mimi na maisha magumu haya yote yametokea hivi, sina hiki. Nikalalamika, nikalalamika, nikalalamika. Nikasema leo nimesali, nimekwambia Mungu matatizo yangu, naomba unisaidie Mungu. Nimetoka nje, ile nimefungua mlango wa kanisani, alipita kiwete, hana mikono, hana miguu. Hivi unajua nilichofanya, nilifanya nini? Nilirudi mbio kwa msalaba wa Yesu. Nilirudi mbio nikapiga magoti nikasema, Yesu, wala sahau nilichokwambia, sahau vyote nilivyokuambia, sijasema hata kidogo. Yesu, asante kwa sababu umeniumba mimi kama nilivyo. Asante Yesu, nina miguu. Asante Yesu, nina mikono. Yule kiwete aliyokuwa anapita nje, hiyo ni nguvu ya Mungu, kwa sababu Mungu alitaka kunionyesha kwamba angalia mwanangu, wewe unaomba unakasirika hujapata hiki, lakini mwangalie yule kiwete nje kule, hana miguu, hana mikono, maisha yake yote yapo katika hichi kibaskeli. Halafu wewe unakasirika kwa sababu hujapata kitu hichi kidogo. Mimi nakwambia hizo mbio nilizotoa sijawahi kutoa mbio za aina hizo hata siku moja. Nilirudi mbele ya msalaba wa Yesu nikamwambia Yesu, naomba unisamehe kwa kila nilichosema, naomba unisamehe. Nikasema sijasema chochote Yesu, mimi ninasema asante na nenda nyumbani. Nilimaliza kwa kufanya hivyo na kupanga nini kitabu changu na kurudi nyumbani, kwa sababu niliona haya mbele ya Mungu, nilijisikia vibaya mbele ya Mungu, nikasema Mungu, naomba unisamehe. Na hicho ndo tatizo letu sisi. Kwa hiyo wewe ukianza kusali, hebu waombee kwanza wengine. Ukishawaombea wengine, anza kuomba yale ya kwako. Mwambie Mungu, Yesu nakuomba ukabariki ndoa yangu. Huyo mume wako anayekusumbua, hayo ni majaribu tu. Ni majaribu ya shetani. Shetani anataka akupime. Anataka akupime wewe utafikia wapi. Kwa sababu kuna wanawake wengine wakishaona mume wake ameanza kufanya mambo ya ajabu, anaondoka, anamdharau. Na wenyewe hao wanaanza kutafuta ndoa nyingine, wanaanza kutafuta wanaume wengine. Hilo Mungu analikataa tena. Yani ukianza kufanya hivyo tena usahau kabisa rehema za Mungu, kwa sababu Mungu yeye amekupatia mwili huu mmoja na huyo ni mume wako. Kwa maana hiyo ukienda nje tu umezini, na hiyo dhambi ya kuzini Mungu anaichukia. Hata kama anajua sema watu wengi, nakwambia Mungu anaichukia, hasa kwa sisi wanandoa tuliofunga ndoa. Acha hiyo kitu, kuwa mtiifu, vumilia. Mungu anakusikia kila ombi unalomuomba. Kila ombi unaloliomba analisikia. Kila chozi linaloanguka chini unalolia analisikia. Unachotakiwa ni kumrudia, kumwomba Mungu, kumwambia Mungu Baba wa milele, hakuna kama wewe, kwa sababu hakuna kama yeye.
Na bado nawatayarishia video yangu ya ushuhuda. Video yangu naona mtaenda kuifurahia kwa sababu ushuhuda, kwa sababu kila alichonipatia Mungu, kwa sababu kile alichonirudishia Mungu, kwa sababu kile alichonifanyia Mungu ni kikubwa kiasi kwamba nashindwa kuelezea. Kwa wale wanaonifahamu mimi, watu wengi wananifahamu mimi ni mtu wa fashion na kila kitu. Nilikuwa sina muda wa kusoma Bible. Sina muda wa kufungua kitabu nisome. Ilikopo mimi hayani si interest. Yaani ilikopo kitu ambacho sikitilii maanani. Lakini saa hizi, oh Yesu Baba wa milele, haleluya, amen. Mimi nampenda Mungu Baba wa milele, na nakwambia mimi, kama wewe humpendi Mungu, kama wewe hujamchukua Yesu katika roho yako, ninakuonea huruma, kwa sababu hakuna amani yoyote, hakuna kitu kizuri, hakuna kitu kizuri kama kumjua yeye, hakuna. Alafu kitu kingine ni kwamba yeye anatoa, anatoa bila kustop, anatoa. Unachotakiwa uwe na nini? Na imani. Wakati mwingine imani inakuwa ni ngumu sana kuamini. Mtu ukisema Mungu amesema atanipatia hiki, mtu anakuona kama wewe mwendawazimu. Anakwambia wewe hebu rudi katika duniani hapa, huyo Mungu hayupo. Mimi nakwambiaje? Mtu akikwambia hivyo mwambieje tena ushindwe, kwa sababu Mungu yupo, na tena yupo anatuangalia. Unachotakiwa ni kwamba muombe. Angalia ahadi zake katika Mathayo Mtakatifu 21 mstari wa 22. Kasome Biblia, mwambie Yesu, Yesu mimi nipo hapa, naomba unionyeshe kitu kile ambacho wewe unanipatia. Baba yake, yeye ukimwomba chochote anakupatia chochote kile. Wewe niamini mimi, ichukue ndoa yako iweke mikononi mwake. Ukiweka mikononi mwake mama, hakuna kitakachoharibika. Kama nilivyowaambia, utiifu, mtii mume wako. Ninaposema mtii mume wako, simaanishi kwamba hata kama anafanya mambo mabaya kwako wewe, alafu bado unakuwa unasema haya haya. Hapana. Kwa sababu ukianza kufanya hivyo utakuwa na amani katika ndoa yako. Ndoa ni kwamba nyewe wote muwe na furaha, wote muwe na amani, kwa sababu hiyo ndio mtafanya ndoa yenu iwe ndoa ya ajabu na yenye mipango mikubwa. Oh Jesus, I love you so much. Ngoja niwaachie hapa kina mama, kwa sababu niliwaahidi. Kitu kingine nitaka niwaambie kwamba naona kuanzia wiki zijazo nitatoa namba ya simu ambayo nitakuwa napokea maombi. Watu ambao wana matatizo nini watakuwa wananitumia wana tatizo gani kwenye simu ya mkononi, alafu mimi nitakuwa na nini nafanya maombi, nitakuwa nawaombea kila siku. Na ukiwa na imani, ukituma maombi yako, nikienda kukuombea utapata katika jina la Yesu, kwa sababu nimepewa nguvu ya ajabu. Baba milele kanipa nguvu ya ajabu ya kukanyaga nge na nyoka. In the name of blood of Jesus, ninasema chochote utakachoomba Baba milele atakwenda kupatia kwa njia yangu. Kwa hiyo nitakwenda kuwatumia hiyo namba ya simu ili kila mtu mwenye maombezi yake anataka kumwombea familia yake. Kuna wengine wana machungu, kuna wengine hawana amani, kuna wengine wagonjwa, kuna wengine wanakosa amani, kuna wengine wanaogopa hata kutoka nje kwa sababu ya masengenyo ya nini. Lakini hayo yote tutakwenda kuyakomesha katika jina la Yesu. Tutakwenda kuyakomesha hayo yote katika damu ya Yesu. Tutakwenda kuyakomesha hayo yote katika Mungu Baba wa milele, kwa sababu kwa ajili yake hakuna kama yeye. Mama Maria anatuangalia, anatuombea kila siku, na tutaenda hapo juu. Unaona, Mungu anakupaisha, unakuwa pale, unakuwa sio wewe tena, kwa sababu hakuna kama yeye. Hakuna kama yeye. Jamani wanawake wenzangu, niliwaahidi kwamba leo nitakwenda kuwatengenezea video nyingine ya tumbo la chini. Kwa hiyo ndo nitakwenda kutengeneza leo, mtakwenda pia kuiangalia katika jina la Yesu. Mungu ni mwema. Lakini kabla sijaondoka, nataka niwaambie kwamba msisahau kusoma hiyo Marko Mtakatifu 10 mstari wa 6 mpaka wa 12. Ni nzuri sana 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 sana. Naomba mkasome. Na tena msisahau tena kwenda katika Zaburi ile ya kuomba, Zaburi ya 51, ili kwa ni kabla hujafanya chochote kile ujute dhambi zako kwa Baba wa milele. Yesu anatupenda. Yesu anasema muombeni yeye atawapatia. Tubuni dhambi kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni dhambi, mfuateni yeye, anatupenda kuliko chochote kile. Ukimweka Mungu sehemu ya kwanza, hataweza kukushusha. Ukimpenda Mungu kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili yako yote, hakuna linaloshindikana kwake, kwa sababu yeye ametupatia kila kitu. Chochote kinachozunguka hapa kimetoka kwake. Na yeye hata kama wewe una tatizo kubwa kiasi gani, yeye ana spare za kila aina, atakwenda kufix point yoyote ile ambayo inakusumbua. Ni kwa jina lake takatifu atakwenda kukupaza wewe mpaka ushangae unafanya nini. Yeye ni anatoa bila kufikiria kwamba natoa nini. Anatoa anachotaka, Anachotaka Mungu Baba wa milele umtaje yeye, anachotaka tu umuulize, anachotaka tu umuombe na kumwambia Baba wa milele, mimi ni mwana wako, mimi ni mtoto wako, naomba unisaidie hili. Hicho ndio anachotaka. Anataka wewe utubu dhambi zako, anataka wewe uache biashara za kuwasengenya wengine, waache mwenzako akifanya hivyo, wewe kinakuhusu nini mama? Hebu nenda nyumbani kafue chupi. Hiyo ni afadhali kuliko hata kukaa vibarazani kusengenya watu. Wewe tayarisha vitu vizuri jamani. Jamani wanawake wenzangu, leo ni Jumapili. Sitaki niwachukulie muda mwingi. Hebu pika chakula kitamu kwa familia yako, ile mume wako mkaribishe nyumbani kwa moyo wote, hata kama anakuuzi, hata kama ana mabaya kiasi gani, wewe kuwa chini. Jishushe kwake, jishushe kwake, jifanye kama wewe huone hayo yote anayokutendea. Hata kama baadaye unaenda chumbani unalia, unamlilia Mungu, lakini akiwepo pale usilie. Akiwepo pale mwambie mume wangu umekuja, nimekuwekea chakula. Control, mtreat yeye kama vile siku ya kwanza mlivyokutana. Hapo Mungu ndo anakwenda kuweka mambo ya ajabu katika ndoa yako. Atakwenda kukurudishia hayo yote anayoyafanya yeye, atakurudishia katika jina la Yesu. Niamini ninachokuambia, kwa sababu Mungu anaongea na mimi, Mungu anaongea na wewe kila siku. Basi wanawake wenzangu, naomba kwa yule yote mwenye tatizo, mwenye ugonjwa, mwenye wasiwasi, mwenye chochote kile, mwenye shida yoyote ile, basi ngoja tuende tukasali, tukaenda kukemea huyo pepo ambaye anatuvuruga katika maisha yetu. Na yule mwenye tatizo kubwa katika ndoa, basi tukaende kusema na kwenda kunini kumkemea. Baba wa milele, ninakuja mbele yako mimi mwanao mpendwa, ninakuja mbele yako mimi mtumishi wako katika jina lako takatifu Yesu mwema. Angalia Yesu, umenipa nguvu ya ajabu ya kwenda kuongea na wanawake hawa. Yesu mwema, katika upendo wako ajabu, najua Yesu, kati ya wanawake hawa waliokaa hapa kuna mmoja na matatizo ya maajabu, ana matatizo ya tumbo. Yesu mwema, Yesu mwema, najua matatizo yake ya tumbo yana maumivu makali katika jina la Yesu. Yesu Mnazareti, ninakuja kwako, ninakuomba katika jina lako takatifu. Ninaomba katika damu yako takatifu kaenda kumwagia damu takatifu katika tumbo lake. Ninaomba katika jina la Yesu, Yesu mwema mpendwa wangu, kwa sababu katika Yohana Mtakatifu 14 mstari wa 13 ulisema yoyote yule akuitaye kwa jina lako, yoyote yule akuitaye kwa jina lako Yesu, utakwenda kumgawia. Yesu, ninakuja katika jina lako Yesu, ninakuita katika Baba yako, ninakuita Baba wa milele, ukaende kuponya tumbo lile. Yesu, ukaende kufanya miujiza ya ajabu katika maumivu yale yanakwenda kutoka sasa hivi katika jina la Yesu. Ninakwenda kumkemea shetani wa maumivu, ninamkemea shetani wa maumivu ya tumbo katika jina la Yesu Baba wa milele. Kwa yule mwanamke amekaa pale na maumivu ya tumbo, Yesu utakwenda kumfariji, utakwenda kutoa maumivu haya kwa sababu akiamini katika jina lako takatifu. Yesu mwema, angalia mwanamke mwingine amekaa hapo, ana huzuni, amepoteza kila kitu, hajui afanye nini. Yesu hana rafiki, hana mtu yeyote wa kumsaidia. Yesu, nakuomba katika jina lako takatifu ukampe rehema ya ajabu, ukampe amani siku ya leo, ukampe furaha ya ajabu. Roho Mtakatifu kaende kumwaga fire yako, Roho Mtakatifu kamwage damu yako, damu ya Yesu katika mwanamke huyu, nakuomba katika jina lako takatifu. Ninakuja mbele yako mimi mwenye dhambi Yesu, ninakuja mbele yako mimi nisiyestahili hata kutaja jina lako Yesu, lakini kwa sababu Yesu wewe umenifanya mimi niwe mtumishi wako Yesu, najua Yesu hutaweza kuniangusha, hutaweza kuniaibisha katika jina la Yesu. Yesu utakwenda kumfanya huyu mama awe na amani katika jina lako Yesu takatifu. Yesu mwema, katika Mathayo Mtakatifu 18 mstari wa 18 umesema kwamba yoyote tutakayoyafunga duniani Yesu unakwenda kuyafunga haraka mbinguni, na tutakayoyafungua duniani Yesu unakwenda kuyafungua mbinguni. Katika jina lako takatifu Yesu ninakwenda kufunga mapepo yote ya ngono, mapepo ya maumivu ya tumbo, mapepo ya maumivu ya kichwa, mapepo ya hasira, mapepo ya ufaragani katika ndoa, mapepo yote yanayozunguka mahali hapa ambayo yanakwenda kuchanganya wanawake wangu katika jina la Yesu, nakwenda kuyakemea kwa damu yako takatifu, yanakwenda kutoka katika jina la Yesu. Wale wote wenye mbinu mbaya, wale wote wanaofanya watu wengine wateseke, wale wote wachawi, Yesu ulisema wachawi na waafe wote katika jina lako takatifu ninakuabudu Yesu. Mapepo majini hayana mamlaka yoyote katika wanawake hawa. Kama Yesu wema, kama Yesu mwema, kuna mwanamke yeyote yuko hapa na yeye Yesu anakupinga. Kama Yesu mwema, kuna mwanamke yeyote hapa ana maumivu ya ajabu Yesu, Yesu kwa damu yako unayoiabudu Yesu utakwenda kumponya, utakwenda kumpa uponyaji wa ajabu Yesu, utakwenda kumpa furaha ya ajabu Yesu mwenye huzuni. Yesu mwema, kuna mtu yote Amepoteza mtoto hapa. Kuna mtu yeyote Yesu amepoteza familia yake, amepoteza mama yake au baba yake. Yesu, nakuomba katika jina lako ukamrehemu, ukampe amani ya ajabu, ukamwonyeshe kwamba u pamoja naye katika jina lako na kuabudu na kuheshimu katika jina lako takatifu. Yesu Yehova Baba wa milele, Yesu mwana wa Daudi, nakuabudu na nakuheshimu. Ninasema asante kwa sababu utakwenda kufanya siku ya leo iwe siku ya amani kwa kila mwanamke ambaye anaangalia video hii. Ninakuabudu Yesu wangu, ninakuabudu kwa sababu Yesu umenipa nguvu ya ajabu. Yesu umenipa nguvu ya kukanyaga nyoka na nge. Yesu umenipa nguvu ya kuamuru yale yote yaliyo chini yangu Yesu. Yesu umetuumba sisi wote kwa sura na mfano wenu katika jina la Yesu. Ninakwenda kuiamuru ardhi katika jina la Yesu. Wanawake hawa wote wanaoangalia video hii, ninaiamuru ardhi, watakapokanyaga ardhi hii Yesu utakwenda kuwapatia furaha ya ajabu. Utakwenda kuwapatia amani na yoyote yule Yesu. Ninakwenda kuwafunika kwa damu yako takatifu Yesu Baba wa milele. Na yoyote yule atakayesogea juu, wanafiki, wambea, waongo, wachawi, mapepo yatakayosogea kwa wanawake wangu katika jina la Yesu, watakwenda kuchomwa na damu ya Yesu. Damu ya Yesu itakwenda kuwachoma na kuwatawanya kama vile vipingili vya nyama. Ni katika jina la Yesu ninaamuru, katika jina la Yesu. Ninakwenda kuwatuma malaika kila kona yao. Ninatuma malaika kila kona ya wanawake hawa Yesu Baba milele. Malaika watakwenda kufanya kazi yao ya ajabu in the name of blood of Jesus. Ninasema asante Yesu kwa wema wako ajabu. Asante Yesu kwa kunirehemu. Asante Yesu kwa kunifanya niwe mchungaji wako. Asante Yesu kwa kunifanya niwe mtumishi wako na kunichagua na kunipa nguvu ya ajabu Yesu. Yesu nasema asante kwa sababu Yesu utakwenda kufanya siku ya leo, wiki nzima Yesu utawafanya wanawake hawa wawe na furaha ya amani katika jina lako Yesu. Ninakuabudu na nakuheshimu, ninasema amen. Jamani wanawake, tuishie hapo. Usisahau kwenda katika nini? Katika video ya pili ya nini? Ya kutoa vitambi. Naombeni mkaangalie tena ukamwite na rafiki yako aje angalie nini? Aje angalie video hii. Ni matumaini yangu kwamba at least kidogo umenifurahia kidogo. Nitaendelea kuwaletea mambo mazuri ambayo mnataka nyinyi wenyewe. Nitawaletea yale yote ambayo Yesu ananiambia, Baba milele ananiambia niwaletee. Leo ilikuwepo hilo kidogo tu, hata kama ni neno moja tu, lakini namuomba Mungu, namshukuru Mungu kwamba mwanamke yote amepata nini? Amepata wokovu. Mwanamke yote amepata kumjua yeye kwa sababu ya maneno haya mawili tu. Jamani wanawake wenzangu, nawapendeni sana. Ngoja mimi nikabadilishe nikawatengenezea video nyingine ya zoezi ili tuendelee kufanya nini? Kufanya mazoezi. Jamani nawapenda sana. Mungu anawapenda kuliko mimi. Hakuna rafiki ambaye wa ukweli kama Mungu. Hakuna rafiki wa ukweli ambaye kama Yesu. Huyo unaweza kuongea naye ukamfanyia chochote kile, lakini hana unafiki. Anatupenda wote. Jamani, amani ya Bwana iwabariki. Muwe na siku nzima, muwe na amani wiki nzima, muwe na furaha. Roho Mtakatifu akawamwagie ni punje zote, akanyeshewe, akawaonyeshe chochote kile mnachoomba, akawafanye muwe wanawake wale ambao watii na mnaompenda Mungu. Ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Daudi, ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Baba wa milele, ninaabudu na nasema nawapendeni sote. Amen. Nawatakieni jioni njema.